Ile company iko Embakasi au kazi yao ni kuman airport. Hao ndio huwa wana man airport. Airport kuman kwa sababu kuko na ndege zile uchungwa. Unaona kama ndege ya Israel. Ndege ya Israel, kuna ndege za nchi kadhaa, lakini mostly ya Israel inachungwa sana. Unaona? Na kuchungwa mnaweza ichunga hata 3 days. Mko pale, mna change shift pale. Ikikuja tu hivi, nyinyi mnakuanga mnaambiwa ndege ya Israel itakuja saa 4 ya usiku. Nyinyi saa 10 jioni tayari mko huko.
Kwa area.
Mnaenda mna man airport yote kuanzia runway mpaka waving bay, mpaka parking. Mko huko mmeman pale kuanzia unaona runway pale inaenda kutouch chini tu hivi. Mko huko mmejificha kwa makarafat, mmejificha kwa makarafat huko, unaona magari zenyu ziko hapo. Vile uona ndege ikiland hivi inasindikishwa na magari za zimamoto nini, in case kukitokea chochote, hata nyinyi mnakimbizana na hiyo ndege hivi, inakimbia mpaka iende ifike airport, ifike kwa bei nini, Kwa parking lot pale.
Kwa parking.
Pale kwa parking unapata askari wako standby. Vile inakuja sasa, inakuja polepole ikienda kwa parking, mnakuwa mmeisurround kama mnaichunga, mmeangalia na nje, mmeiweka ndani yenyu hapo, mmeisurround, mnaenda nayo hivi mpaka muende kwa parking.
Sasa imeleta passengers from Israel.
Eh, mnaenda na huko kila mahali mpaka kwa waving bay kule huko kote airport ndani, kwa kila kona unapata tu ni askari GSU kila mahali, hata kwa choo unapata ni askari amesimama kwa kila mahali.
Hakuna Hakuna soja.
airport mzima. Hakuna. Nyinyi ndio mmemani airport mzima, mnakaa hapo, wanashuka, mnachunga hiyo ndege, hata kama itamaliza one week hapo. Kwanza nyinyi mko pale kwa ndege, hata kwa choo huwezi enda, ati utoke uende kwa choo, huwezi enda, utakaa hapo, usimame hapo mpaka saa ile utatoka shift yako, mnabadilishiana shift hapo kwa ndege, hapo kwa ndege iko mmeizunguka hivi.
Na mbona ya Israel?
Unajua, Unajua hao ni threat, wanasemekananga hao ni threat.
Okay.
Eh.